Serikali ya Tanzania inatarajia kuingia makubaliano na kampuni ya Dubai ya DP World ya kuweka uwekezaji binafsi kwenye bandari ya Dar es Salaam ili kuongeza ufanisi na kiwango cha mizigo inayopitia kwenye bandari hiyo. DP World ni moja ya kampuni kubwa duniani zenye mafanikio katika uendeshaji wa bandari katika nchi mbalimbali. Kwa mwaka 2022 pekee, DP World ilipata mapato ya dola za Marekani bilioni 17.1 na faida ya dola bilioni 5 sawa na shilingi trilioni 12 pesa za Tanzania.
Yeah, but I really thank you very much for.
Kwa upande wa Afrika, DP World inafanya kazi kwenye nchi za Algeria, Angola, Djibouti, Misri, Msumbiji, Nigeria, Rwanda, Senegal, Somaliland na Afrika Kusini.
You guys are very.
DP World imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.8 kwenye bara la Afrika katika miaka 10 iliyopita na inapanga kuwekeza dola za Marekani bilioni 3 ambazo ni shilingi trilioni 7.2 pesa za Tanzania kwenye bara hii katika miaka ijayo.
Let those ones first stay there.
Serikali ya Tanzania inatarajia kusaini makubaliano na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu yaani Dubai kwa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeleshaji na uboreshaji wa utendakazi wa bandari ya Tanzania. Mkataba huo unakuja baada ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kuingia makubaliano ya awali. Kampuni binafsi ya TICTS imeendesha eneo la makontena la bandari hiyo kwa zaidi ya miaka 30 hadi mwaka jana ambapo serikali ya Tanzania iliamua kutoendeleza mkataba huo ili itafute mwekezaji mwingine wa nje wa kimataifa. Chini ya TICTS, eneo la makontena la bandari ya Dar es Salaam lilikuwa likilalamikiwa sana kutokana na ufanisi duni. Bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu la kibiashara la Tanzania. Takriban asilimia 95 ya biashara ya kimataifa ya Tanzania inahudumiwa na bandari hii. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia nchi jirani zisizo na bandari kama vile Zanzibar, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda, Malawi, Uganda na Zimbabwe. Ujio wa DP World unatarajiwa kuongeza ufanisi kwenye bandari ya Dar es Salaam na kuleta mzigo mkubwa ambao utaongeza mapato ya serikali. Bandari ya Dar es Salaam iko kwenye ushindani mkubwa na bandari nyingine za bara Afrika ikiwemo bandari ya nchi ya Afrika Kusini, Msumbiji na Namibia. Bandari ya Dar es Salaam inatarajia kuhudumia shehena ya mizigo ya tani milioni 20 kwa mwaka 2022-2023 huku bandari ya Durban ya Afrika Kusini ikiwa inahudumia shehena za mizigo ya zaidi ya tani milioni 31 kwa mwaka.